Garissa hoi! Tumefika hapa, nimekuja na salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais William Ruto ametutuma hapa na msaada wa chakula na kila kitu kusaidia nyinyi. Amehuzunika sana na yale matatizo yamekumba nyinyi kwa sababu ya hii mvua ya El Nino, na ndio amenituma mimi na mawaziri wetu wote hapa, na pia tumefurahi sana ya kwamba marafiki wetu wa kitaifa wamefika hapa pia tuweze kuangalia na kuelewa yale matatizo ambayo mnapitia. Kwa hivyo leo tumekuja na chakula imejaa kwa hizi malori ya jeshi ambaye itapelekwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Garissa. Pia tungetaka kushukuru Red Cross na wale marafiki wetu wote wa World Food Program, UNICEF, UN agencies kwa ile msaada ya chakula na madawa ambayo wametuletea. Pia tungetaka kupongeza serikali ya kaunti ya Garissa, Deputy Governor akiwa hapa, kwa ile msaada ya madawa na chakula ambaye mumeendelea kusaidia watu wa Garissa. Sisi kama serikali kuu, Amri Jeshi Mkuu, Commander in Chief of the Defense Forces, Rais William Ruto ameagiza Kenya Defence Forces kutoa mandege na mahelikopta ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya amepata chakula pahali barabara imekatika. Na waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale ambaye ni mtoto wenu alishinda hapa jana akiweka mikakati na mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba kila pahali ambaye barabara imekatika chakula itafika. Na amenituma na salamu. Umepokea salamu ya Aden Duale? Tumetuma yeye kazi nje ambaye akimbie pia akilishe Kenya alafu arudi. Pia tuko hapa na waziri wetu wa barabara Kipchumba Murkomen ameongea hapa. Kipchumba Murkomen ako na agizo kutoka kwa Rais William Ruto awachane na kazi ingine yoyote mpaka alegeze barabara kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo anaendelea naye. Na ni kwa sababu hiyo barabara kutoka Nairobi kuja Garissa imerekebishwa, barabara kutoka Garissa mpaka Modogashe imerudishwa, na saa hii kazi inaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tutaweza kufika kutoka Garissa mpaka Wajir. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi. Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha. Kwa hivyo hiyo kazi itaendelea na sisi zote tuko hapa. Waziri wetu wa ASAL Penina Malonza pia ako na instructions kutoka kwa Rais William Ruto awachane na kazi ingine yoyote kwa muda huu. Kazi yake ni kununua chakula na kuhakikisha ya kwamba chakula imefika kila pahali katika Jamhuri ya Kenya na hakuna Mkenya atakufa kwa sababu ya njaa. Na hiyo kazi inaendelea. Ningetaka kuchukua nafasi hii kuwauliza kwa heshima makaunti zingine huko pwani na kwingineko waige mfano wa county government ya Garissa ya kutenga pesa na kusaidia wananchi, kwa sababu sisi tunasema vile serikali kuu inafanya, tunasimamisha miradi ya maendeleo. Kwanza tulishe wananchi, turekebishe barabara, tununue madawa. Hata serikali za kaunti tunaomba nyinyi kwa heshima, munaweza simamisha mambo zingine zote, zile pesa ziko muweke kwa mambo ya kusaidia wananchi wakati wa shida. Hii shida ikiisha, tutaendelea na mambo yale ambayo tulikuwa tumepanga. Kwa hivyo mimi ningetaka mkinikubalia niongee kwa kimombo kwa hao development partners wetu. Our development partners, on behalf of President William Ruto, the government of the Republic of Kenya and the people of Kenya, I want to take this opportunity in a very special way to thank you most profoundly for the support that you have given the people of Kenya In this very difficult time. Not long time ago, you equally supported us during the drought period. I want to thank the UN Resident Coordinator, all the UN agencies, the Kenya Red Cross, the World Food Program, and all other actors who have put resources, who have put time to intervene for the people of Kenya. We are indeed very grateful, and I also want to thank you for creating time to come with me to inspect what is going on in the ground, and we'll be able to go with you to Tana River so that you are also able to appreciate the dire situation we find ourselves in. I want to ask the development partners to increase their level of support in terms of finances, because the situation is looking very grave and we definitely need more resources. Finally, as the CS for Transports and Roads has ably explained, the 1 billion shillings that we have given is for emergency intervention to restore the roads, to ensure that supplies are able to get to where people are. But the real work will begin early next year, the reconstruction of roads, especially in Northern Kenya region. I will be convening a meeting for our development partners who are involved in road programs in Northern Kenya with the ministry officials so that we can start planning in good time the path of reconstruction of our roads, because we need to plan and plan properly. We need to prepare and avail resources. We need to have a good program for the restoration of our infrastructure. So our partners, once again, I will be calling upon you, and I'm grateful anytime I've called you, you are always there for us, so that we can sit down with our engineers and we can start preparing for the construction stage of this intervention. Na kwa hivyo mimi ningetaka niseme nimeshukuru sana watu ya Garissa. Nilikuwa hapa wakati ya kiangazi, nimerudi tena. Na vile senator umeniambia, mimi nataka nikuwe rafiki yenu, nikaribie nyinyi. Mngetaka nikaribie nyinyi? Mngetaka nikaribie nyinyi? Kwa hivyo sitaki tu kuja wakati wa shida, nataka muniite wakati ya harusi pia. Mtaniita wakati ya harusi? Kwani mumekuwa mnaniita tu wakati ya njaa na wakati ya mafuriko? Mimi pia nataka muniite kwa mambo mazuri. Msiniite tu wakati ya shida, nataka muniite wakati iko mambo mazuri. Tukuje hapa, tukuje kwa mambo ya harusi, tukuje kwa mambo ya party, mambo ingine, mambo mzuri. Mtanialika? Mtanialika? Kwa hivyo mimi pia nichukue nafasi hii kushukuru watu ya Garissa kwa yale mlitufanyia hapa township. Mlikuwa mmechagua Aden Duale kama mbunge wa hapa. Siku rais amempatia kazi ya waziri, tukafanya uchaguzi ya by election, pia mkatupatia huyu kiongozi kwa chama chetu cha UDA. Nataka niseme asante. Na nyinyi watu ya Garissa na hasa watu ya Northeastern Province, mnajua pale 2022 mlituunga mkono, lakini hamkufikisha ile kiwango tungependa. Mlitupimia kidogo mambo ya kura. Wengine mlikuwa mmepotea pale kwa Azimio. Lakini sasa si mmerekebisha? Si nyinyi ni watu ya serikali? Sasa hapo mbele tunataka tukae na nyinyi bamba tu bamba. Mtuunge mkono, muunge rais mkono, muunge serikali yetu mkono, na sisi turudishe mkono kwa kuja kufanya kazi. Na kwa hivyo tutaendelea kutembea hapa kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya kujenga madarasa, kwa mambo ya kujenga shule, na tutakuwa na nyinyi bumper to bumper. Na kwa hivyo mimi nataka kusema tumeshukuru sana. Sasa tuko hapa na cheki tutapeana karibu familia 7,000 watapata pesa za kutosha ya kuwasaidia. Pia tuko na chakula hapa na ingine tutagawa. Na kutoka hapo tutakimbia Tana River pia tuangalie, pia tuwasaidie wale. Na ningetaka kumjulisha gavana wetu wa zamani wa Tana River, Bwana Hussein Dado. Mnamjua, pigeni makofi. Huyo mzee wetu. Asante sana.
Bwana RC na viongozi kutoka eneo hili la Garissa County wakichukua ile hundi ama check, wakiongozwa naye naibu gavana, seneta wa eneo hili, mbunge wa eneo hili, viongozi tofauti tofauti. Kumbuka kwamba ni hundi ambayo imetengwa na serikali kuu ikiwa ni Hunger Safety Net. Ni mpango katika serikali kuu wa kuhakikisha kwamba wote Wanapata lishe bora. Cheki yote ni shilingi milioni 451 hapa Garissa.